Kwa hiyo bado.
Ngoja tuangalie kitachojiri kwanza hapa. Tutakuja nafasi nzuri sana kusema kwa sababu najua hawana quorum. Tutajua hapo baadaye. Tutakuwa na nafasi ya kuaddress the public.
Lakini mheshimiwa, kitendo cha kusukumwa mlangoni tunaona na kutolewa risasi,
Na kutolewa bunduki
Ni hivi.
kutishiwa.
Mtakumbuka siku za hivi karibuni haya mambo kama vile ilikuwa imekwisha. Wakarudisha password na vitu vingine kama hivi na tukadhani haya mambo yamekwisha. Sasa na nilikuwa nadhani sasa tunaweza kwenda kufanya kazi. Cha ajabu jana sikupata wito. Na naambiwa leo hapa kuna kikao. Na kwa sababu za msingi kwamba hawakupata quorum au watu hawakutaka kuniondoa, lazima mimi ni mjumbe halali. Kwa hiyo nimekuja. Hasa mgogoro ambao mkurugenzi anautia kati yangu mimi na yeye anaibisha taifa letu. Ni jambo la aibu sana. Na waandishi wa habari, haya mambo ambayo yanafanyika wala hajawahi kufanyika kokote. Na ni aibu kweli katika taifa letu. Ni aibu kwa sababu mkurugenzi huyu anaifanya kama nchi hii ya kwake. Anashindwa kujua yeye ameteuliwa kuja hapa kutumikia wananchi wa Dar es Salaam. Na mimi juzi nilikuwa nawaambia watu wa Dar es Salaam waendelee kuniombea kwa sababu hili jambo sio jambo la kawaida. Na nyinyi mnajua waandishi habari, nimekuwa mstaarabu sana. Nimekuwa mtu wenu sana. Nimetumika, nimeshirikiana na serikali kwa wakati wote. Hakuna hata siku moja shughuli za serikali zinafanyika hapa nisiwepo kwenye majukumu, kwenye mazingira haya. Sasa unapofika sehemu kama leo unaona uletwe gari, ukifika leo hapo unakuta sasa wamebadilisha password. Ni mambo ya aibu. Ni mambo ya aibu ambayo kwa kweli kimsingi yanadhalilisha sana nchi. Sasa humu ndani hawawezi kuendelea kikao. Utaona wanasheria ndio wale pale huko nje. Hawawezi kuendelea kikao. Ni aibu tu. Yaani wanaona uzito gani? Mimi kwani nina tatizo gani? Wameshindwa kuniondoa. Tufanye kazi na mimi sina shida. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi nasubiria, najua watafungua mlango tu. Na kama hawatafungua basi wale wasubirie, ni hayo tu kwa leo.
na ile
Pengine labda madai yao labda hata kwa askari ambao walikuwa wakikuzuia pale kuingia ndani, madai yao makubwa ni yapi dhidi ya wewe kuingia katika kikao cha leo?
Mtakaporudi pale mtawauliza, lakini mimi najua kwamba kwa ni maelekezo tu ya mkurugenzi, ni mkurugenzi tu, na mkurugenzi ana hofu na hana wa kumfurahisha yoyote. Ili jambo halina afya, halina afya yoyote. Ni kudhalilisha nchi, kudhalilisha viongozi wa taifa hili pasipo sababu yoyote ya msingi. Kwa mfano unajiuliza hivi meya huyu leo ambaye kimsingi amekuwa kila shughuli ya mkuu wa mkoa tuko pamoja, Mheshimiwa Rais tunafanya kazi pamoja, Waziri Mkuu akiwa Dar es Salaam tunafanya, makamu wa rais akiwa, shida iko wapi? Mimi nitafuta maridhiano kuanzia mwaka 2016 kufanya kazi na serikali hii. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mnaona mashtaka yenyewe walikuwa wameweka, dereva amegonga, naambiwa mimi, hela hazijapitishwa, wanaambia mimi, wanasahau kwamba ni baraza ndio linapitisha. Kwa hiyo kimsingi nadhani wanaendelea kutafakari, na najua viongozi, mamlaka zingine zinaendelea kufikiria namna bora ya kulimaliza tatizo hili.
na labda pengine ile picha yako ukionekana na balozi wa Marekani ina uhusiano wote na hichi ambacho kinaendelea, pengine kuomba msaada?
Kimsingi unajua tulikuwa tuwe na wageni hapa mwezi wa tatu, mamea kutoka Marekani ambao walikuja mwaka jana hapa, tulikuwa nao hapa. Kwa hiyo walitaka kujua kama ule ugeni utakuwepo na vitu vingine vidogo vidogo kama hivi. Kwa hiyo tulifanya mazungumzo ya hapa na pale. Na sio hivyo tu, na wengine tumeendelea kufanya mazungumzo kisha kwamba tunapata stabilities ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lengo ni kuleta maendeleo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na si bahati mbaya sisi watu wa Dar es Salaam kutuchagua. Sisi ni wanadamu kama nyie. Haijalishi kwamba fulani akiwa hapa ndio itakuwa. No, sisi ni Watanzania na Watanzania tuliamua kuchagua democracy kuwa sehemu ya nchi hii. Kwa hiyo atakayepatikana kuwa meya ataendelea kuendesha jiji hii. Lakini kwa sasa mimi nitaendelea kuwa meya mpaka pale ambapo muda wangu utakapoisha, na najua mabaraza kuanzia mwezi wa 4 mwishoni mpaka mwezi wa 6 itakuwa imevunjwa. Ni miezi kama mitatu minne tu. Kwa hiyo wao wavumilie, tufanye kazi. Na asiyenitaka basi atafute shughuli nyingine ya kufanya.